Naam, hali gani mtazamaji wa JAI Online TV, ni kukaribisha katika kipindi hiki maalumu kabisa tunazungumzia kuhusiana na masala ya saikolojia. Na leo nipo na mtaalamu wangu ambaye ni Mtila Mswahili. Yeye ni mtaalamu wa masala ya saikolojia kutoka pale katika skuli ya Brilliant Academy. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, na siku ya leo tutazungumza kuhusiana na swala zima la vijana. Tutakwenda kuwaangalia vijana, na kitu ambacho tutakwenda kuwagusa vijana ni kujiuliza swali, kwa nini vijana wa siku hizi hawajiamini katika kufanya mambo yao ama kujiamulia vitu vyao? Je, ni kitu gani hasa kilichowapelekea vijana hawa kupoteza kujiamini? Ninaye mtaalamu hapa tutakwenda kutufafanulia zaidi. Mtaalamu, karibu sana.
Asante sana. Swala zima la kujiamini tunaita confidence. Confidence maanake vijana wengi wamekosa confidence. Confidence maanake tunasema kwamba ni ile hali ya kutokuwa na hofu. Tunasema hiyo ni confidence. Yaani wewe kutokuwa na hofu ya kitu chochote, nasema hiyo ni confidence. Inawezekana unachokifanya ni sahihi au si sahihi, lakini ukiwa hauna hofu na kile kitu, basi unasema hiyo ni nini? Ni confidence. Ndio maana utakuta kuna mtu anaweza akawa ameiba, unaona, na akati anajaribu kuulizwa kama kweli ameiba, na jinsi anavyozungumza na anavyoonyesha ishara zake, watu wakajua kwamba huyu kabisa hajaiba. Hiyo inaita nini? Confidence. Na inawezekana kama mtu hajaiba, lakini kwa jinsi anavyoreact na wale watu, huyu atakuwa kaiba. Kumbe ni ile hofu ambayo anayo. Kwa hiyo ukiweza kuondoa hofu, unaona, ya kitu ambacho unakifanya au kitu ambacho umekutana nacho, basi nasema hiyo ni nini? Hiyo ni confidence. Kwa hiyo confidence ziko nyingi. Kuna confidence of public speaking, ile hofu, kujiamini katika kuongea na watu. Unaona, watu wengi sana wanaikosa hiyo, vijana wengi sana wanashindwa kuweza kuzungumza mbele ya watu. Sasa tukiangalia kwamba kwa nini vijana wengi sasa hivi wanapoteza confidence, tunaangalia the background ya familia. Yaani confidence ya kwanza inatengenezwa katika familia, ambapo ni wazazi wawili, baba na mama. Ieleweke kwamba mtoto ambaye hajalelewa na wazazi wawili, unaona, moja kwa moja automatic ana lack of confidence. Yaani automatic tu ana lack of confidence. Hana confidence ya kutosha kwa sababu hajalelewa na wazazi wawili. Sasa katika confidence ya malezi ya mtoto, mtoto anajengwa kuwa na confidence imegawanyika katika makundi mawili. Baba ana asilimia zake na mama ana asilimia zake. Katika kujenga confidence ya mtoto, baba ana asilimia 70. Na katika kujenga confidence ya mtoto, mama ana asilimia 30. Na kuja kwa asilimia 70 kivipi na asilimia 30 kivipi? Sasa tukianza na asilimia 30 za baba. Baba anafanya mambo yafuatayo kwa mtoto katika malezi yale ili kumjenga mtoto kuwa na confidence. Baba ana kitu kinaitwa cha kwanza kabisa ni inaitwa stopping power, power ya kukataza. Usifanye hivyo, unaona? Usiende huko, unaona? Hiyo inaitwa stopping power. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anajua kabisa kwamba kitu fulani nisifanye, baba akasema. Lakini mara mbili baba ana commanding power. Commanding maana yake ni ile shuruti. Unaona? Mnaweza kawa wote mmekaa, sasa nataka saa 2 wote mkalale. Watoto wote wakaenda kulala saa 2. Hiyo ni commanding power. Ile inamjenga mtoto kwamba kale anavyokuwa kwamba kumbe kuna kitu hiki inatakiwa kifanyike hivi, kuna muda wa kulala huu, kuna muda wa kulala huu. Hiyo inaitwa commanding power. Lakini baba ana kitu kinaitwa solution power. Unaona? Baba ndo anatatua migogoro katika familia. Unaona? Mtoto kafanya kosa asubuhi, unaona? Mama yake akasema lazima nije nimwambie baba yako. Yaani yeye anashindwa kuchukua maamuzi mpaka baba yake arudi jioni. Baba akirudi jioni anachukua maamuzi kama anamchapa au vipi. Na mtoto kabisa anajua kwamba baba akirudi leo sio kawaida. Mama manake asubuhi, mchana mpaka jioni ameshindwa kuamua ile kesi mpaka baba afanyaje aje. Kwa hiyo pia baba ana solution power. Sasa katika kumjenga mtoto lazima haya mambo yote lazima yafanyaje yawepo kuweza kutengeneza confidence ya nini ya mtoto. Kwa upande wa mama, mama ana vitu viwili. Sawa? Mama cha kwanza ana influence power. Unaona? Power ya ushawishi. Vitu vingi ambavyo mtoto anavifanya kwa kauli ya mama, maana yake imetumika influence power. Leo muoge mapema kwa sababu napika wali kuku au napika ubwabwa na maharage. Watoto wataoga mapema kweli. Hiyo ni influence, maana kitu fulani nimeshawishi kwa kitu fulani. Kwa hiyo mama ameshawishi watoto kutokana na kitu fulani. Kwa hiyo ni inaitwa nini? Inaitwa influence power. Ni nguvu ya ushawishi wa kitu fulani. Kwa hiyo amesema kama leo nitapika wali maharage au nitapika wali kuku, kwa hiyo leo muoge mapema, na kwa watoto wameoga mapema. Lakini baba hii hana. Baba anasema tu leo ogeni, wote washaoga. Hana kitu chochote cha kutoa.
Unaona? Lakini pia mama ana teaching power, ya ile nguvu ya kufundisha. Ndio maana unakuta mama akiwa na mtoto wa kike mdogo anaanza kumfundisha, sijui leo pika, osha vyombo, sijui nini. Hizo ndio sifa za nani? Sifa za mama. Sasa ili malezi yaweze kupatikana, lazima kuwepo na 70% ya baba na 30% ya mama. Zikijumuishwa hizi ndio tunapata confidence ya nani? Ya mtoto. Sasa leo hii tunaona kwamba masingle mother, unaona? Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana duniani la single mother, single mother, single mother, single mother. Mtoto ambaye anakuwa katika single mother, malezi ya single mother, maana yake anakosa vitu ambavyo nimevizungumzia pale. Anakosa commanding power, anakosa stopping power, anakosa solution power. Kwa hiyo yote yale anayafanya mama anasema nitayafanya mimi mwenyewe. Kumbe mama anafanya kitu hichi kimoja, servicing power, anampa tu huduma yule. Mwanangu usijali, utaishi hivi na hivi hivi na hivi, peke yangu nitapambana mimi mwenyewe. Kumbe mtoto anakosa baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anataka apate kwa nani? Kwa baba. Kwa yule mtoto ana lack of confidence kwa sababu amekosa baadhi ya nini? Baadhi ya power ambazo alikuwa anatakiwa apewe na nani? Na baba yake. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya mtoto anakosa confidence. Kwa nini na mtoto anakosa confidence? Na hii inapelekea mpaka ukubwa, anapokuwa mkubwa, kijana mtu mzima, kijana anakosa confidence kwa sababu ya asili ya nini? Ya familia ambayo alikuwa anaishi mwanzo.
Labda tuje kwa wale vijana ambao tayari wameshapoteza confidence, kitu gani wafanye ili kuirejesha?
Asante. Confidence manake inaweza ikawa builded, ikajengwa. Unaona? Kwa sababu confidence maana yake tunaona kwamba je, umelaki confidence ya nini? Kwa mfano labda confidence of speaking. Unaona, unakosa confidence ya kuweza kuzungumza na watu. Unaona, lakini pia una confidence of request. Unataka kwenda kuomba kitu fulani lakini una hofu. Unaona? Kwa hiyo ya confidence of kuweza kufanya decision, maamuzi. Hapa yani nashindwa mpaka umshirikishe mtu mwingine, yani kwamba mimi nifanye kitu fulani, niende chuo au niende nikaanze kazi, yani unashindwa kujua. Hiyo pia ni confidence pia. Nafanya maamuzi bwana, nataka niende chuo au nataka niende nikaanze kazi. Hiyo pia ni confidence mpaka umshirikishe mtu mwingine. Kuna watu duniani hapa kazi yao ni kushirikisha watu tu. Kila kitu, yani bwana hivi inakuwaje, hivi na hivi inakuwaje. Maana yake yeye mwenyewe anakosa nini? Anakosa confidence. Kwa hiyo kuna njia na kuna methodologies ambazo tunatakiwa tuzitumie kuweza kurudisha confidence ya mtu. Pia tunaweza tukaja tukamshauri na tukaweza tukamfundisha vitu vya msingi vya kuweza kurudisha nini? Confidence. Kwa hiyo mimi nipo na natoa hiyo huduma kuweza kuwasaidia watu kuweza kurudisha confidence zao ambazo zimepotea.
Ye yupo na anatoa hizo huduma za kurejesha confidence ama kujiamini kwa wale vijana ambao wamepoteza kabisa kile kitu kinachoitwa kujiamini. Basi unaweza kuonana na mtaalamu ambaye ni Mtila Mswahili ili akaweza kukupatia maelekezo, lakini pia mafundisho, ukarudi katika hali yako ya kawaida na ukatoa maamuzi sahihi kabisa kwa wakati sahihi. Nilikuwa naye Mtila Mswahili katika kipengele cha saikolojia, na siku ya leo tumeangalia kwa nini vijana hawana kujiamini ama hawajiamini kabisa, na tumeangalia pia athari zile ambazo zinatokana na usingo madha. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Khairat Nasr. Tukutane wakati mwingine katika kipindi bora kabisa cha saikolojia.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.